VibrationTV, burudani masikioni pako.
Anaenda kufanya kazi yake, ila tutamalizia kipindi muda si mrefu, na hapa ndo wakati ambao sasa Muya anatoka nje. Kama mnavyoona ni bodyguard wa Follow ambaye ni Giant pamoja na Mary. Kama unavyomwona Mary mwenyewe amewaka bwana. Mary mwenyewe amewaka, Mary amefana ile kichizi yani, au sio bana?
Na sisi kama
Ya kama unavyoona sherehe imefana licha kwamba ya mambo kuwa mengi, lakini walichokianzisha basi kinaelekea kutimia, au sio bana? Ni moja kati ya vitu ambavyo wamekwenda kuvitimiza bana. Unajua kwenye maisha bana, zipo sherehe kadha wa kadha, ikiwemo sherehe moja kubwa sana kwa mwanaume kuoa na sherehe moja kubwa sana kwa mwanamke kuolewa, au sio bana? Huyu hapa ni Giant akiwa na Mary, au sio bana? Ona walivyofanana bana, ona walivyofana. Sherehe medamshi, sherehe medamshi ile kinyamwezi yani.
Tutoke.
Ah.
Wanasema kwamba inaimarishwa sana, inaimarishwa sana kwa kile ambacho wanachokifanya, wanazidi kuimarisha utulivu uwepo, kwa sababu watu kidogo kidogo, kila mtu anataka mshike Giant kwa ubora wake, lakini wanazidi kuimarisha ulinzi.
Ndio kutoka nje. Ya kama unavyoona watoto wazuri ndo wanaingia, watoto wazuri ndo wamekuja kumsupport Giant akiwa na mke wake Mary.
Pia ambayo
Lakini mimi na mashaka na madada, kwa moja kati ya madada ambao wamekuja kumsupport Giant, huenda kuna ex wake bana. Mimi unajua mimi huwa ni mchambuzi na huwa napenda kuongea kitu ambacho kina uasilia, ambacho kina ukweli ndani yake. Hapa kama unavyoona kuna madada wengi sana wazuri, lakini kweli makini sije kuwa hapa miongoni mwa wadada basi kuna ex wake na Giant bana. Unajua mimi huwa napenda sana kuongea ukweli bana, maana uhalisia ndio kitu ambacho wanakikubali sana, usio bana. Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional waga sikosei. Upande hapa nikiwa na Juma, kama unavyomuona Juma amevimba, Juma yuko kinyamwezi yani. Oh bana, huu ni moja kati ya upendo ambao mimi sijawahi kuona siku, yani sijawahi kuona kabla kabisa. Mabodyguard imefanya moja kati ya kitu ambacho ni cha kumsupport ndugu yao, au sio bana? Kama ulivyoona, kama unavyoona na unavyoendelea kuona. Endelea kuwekeza muda wako ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationTV ili upate burudani zaidi. Msafara umesimama kidogo, ni swala la service kidogo. Mabodyguard wanafanya utafiti kwa sababu inaonekana hapa kuna kidudu mtu kaingilia msafara kati bana. Huu msafara utakuwa umeingiliwa kati, ndio maana mabodyguard wameamua kusimamisha msafara ili wafanye uchunguzi. Na hapa niko na Juma. Nataka nijue kwa nini wasababisha msafara. Kama mnavyoona, ase msafara ya.
VibrationTV, burudani masikioni pako.